Naam, ikiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na mgomo huo wa wauguzi, kwa sasa basi tunaungana na mwanahabari wetu katika kaunti ya Nakuru, Kamche Menza, ili kuweza kufahamu iwapo huduma kwenye hospitali za umma zimeendelea ama zimerejelea hali yake ya kawaida kufuatia makubaliano ya wiki jana. Menza, hebu tueleze hali katika hospitali ya umma ziko vipi kwa hivi sasa?
Shukran sana Darwesh. Leo tumetembelea hospitali kadhaa. Hapa asubuhi tulitembelea hospitali ya rufaa hapa Nakuru inayoitwa Rift Valley General Hospital. Tumepata kuna wahudumu wa afya pale, tumepata kuna wagonjwa wamewasili. Ingawa kuna wengine tuliozungumza nao walisema kwamba hawajapata huduma bado kwa kuwa wale wauguzi walikuwa na mkutano pale asubuhi. Natumai ilikuwa ni kuzungumzia kuhusu makubaliano yaliyowekwa siku ya Ijumaa kati ya viongozi wao na serikali ya kaunti. Na hatukupata kuingia wadi, lakini baadaye tukazuru hospitali ya wilaya ya Molo. Tulipofika huko tulipata kuna wauguzi, kuna wagonjwa katika wadi za uzalishaji, tukapata kuna wagonjwa wengine katika vyumba mbalimbali, tukazungumza nao, wakasema wanaona huduma zimerudi vizuri na kwamba wamepata huduma pale hospitali. Katika hospitali moja ya Elburgon, hata hivyo, tulifika tukapata kweli wauguzi wako, ingawa wanasema kwamba wagonjwa ama wale raia pale nje bado hawajajua kama mgomo umeisha, na kwamba hii leo walishinda wakaona wagonjwa hawajakuja wengi, tofauti na zile siku za kawaida walizokuwa wakifanya kazi kama kawaida. Kwa hivyo tunaona hali katika hospitali kadhaa imerudi, ingawa tunajulishwa na wale walioko mbalimbali kwamba kuna idara zingine katika hospitali mbalimbali kwamba bado wahudumu pale hawajafika, lakini tutaendelea kuangalia vile hali ilivyo, pengine kesho tuangalie hospitali zingine zaidi. Lakini kwa leo jioni tumepata kuna hospitali kadhaa ambazo huduma zimerudi, lakini bado hakuna madaktari, ni wauguzi tu, kwa kuwa madaktari bado wanashikilia mgomo wao. Darwesh.
Naam, shukran sana Kamche Menza. Huyo amekuwa ni mwanahabari wetu Kamche Menza kutoka kaunti ya Nakuru akitueleza jinsi hali ilivyo katika hospitali za umma kutoka kaunti hiyo.